Waarabu bwana tunavyofunga msuli hivi. Umeona msuli unavyofungwa hivi, Waarabu tunavyofunga msuli? Mambo ya Yanga Day hayo. Mambo ya msuli. Umeona msuli unavyofungwa hivi, msuli hivi? Hii unahakikisha inakuja hivi. Umeona hivi? Inakuja hapa. Inakuja hivi. Umeona unavyokunja hivi msuli? Unauleta hapa. Ukishauleta hapa tayari, Unavuta hivi. Unavuta hivi. Umeona hivi? Hapo inakuwa burudani kabisa. Unavuta msuli barabara. Huu ndio ufungaji wa msuli. Hapa unaweza ukapiga hata hatua. Huu Waarabu ndivyo tunavyofunga msuli hivi. Hivi Waarabu ndio tunafunga msuli hivi. Mambo hatari. Alafu unakuwa kama Haji Manara vile. Unakofia ni wewe, usifanye chochote. Unabandika tu. Yaani ukibandika hivi inakaa, alafu una trot yani. Yaani una trot yani. Au ukibandika hivi mwanangu, yaani ukibandika vyovyote inakaa. Tumeona hivi? Yaani sio mpaka utengeze kofia. Haji Manara amesema tutengeze kofia. Kofia haitengenezwi. Kofia unabandika. Yaani ukibandika kama hivi mambo shwari. Ndio Waarabu tunavyofunga msuli hivi. Umeona msuli hivi? Umeona msuli hivi? Umeona msuli hivi? Na usivae nguo ndani. Kama alivyosema Manara, unapiga tua hivi. Hivi. Shwari kabisa. Na kofia uwekaji wetu utakuwa ni hivi. Uwekaji wa kofia utakuwa ni hii. Umeona uwekaji wa kofia huu? Huu ndio uwekaji wa kofia. Unabandika kofia pa. Alafu unaondoka zako. Tukutane Msuli Day. Mambo ya Waarabu Msuli, Msuli Day hatari. Yaani mambo ya msuli. Umeona msuli huu? Kitu white, kitu cheupe, kitu cha kutoka kwa Sultan Qaboos. Hatari na jezi yetu ambayo ona jezi inavyong'aa. Ona uzi huu. Yaani uzi wenyewe unavutia. Tukutane na Haji Manara uwanjani. Ukiingia na msuli na bukta tunakutoa uwanjani. Msuli unaivaliwa hivi hivi. Na kofia yetu tunaweka hivi. Hivi ndio kofia yetu tunavyoweka. Chao. Imeisha hiyo.